Usidanganywe na hii kiwiliwili. Amen. Hii kiwiliwili kinafaa kiulizwe, wewe kiwiliwili, ako wapi mchungaji? Maana mchungaji sio hii. Hapana. Amen. Mchungaji ako ndani. Sio hii kiwiliwili, hii ni box. So unapookoka, Yesu anakurudisha katika neema ile ya kwanza. Amen. Alafu anakutumia Roho Mtakatifu. Amen. Ndio ukue sasa the original. Ukue na ule uhai original. Mkristo anayekataa Roho Mtakatifu ameokoka kwa kweli na ataingia mbinguni kwa kweli, lakini ataingia mbinguni akiwa Mkristo empty. Kila Mkristo aliyepuuza Roho Mtakatifu hapa duniani, mbinguni anaonekananga vizuri. Akikuja hivi tu mtu anaambiwa, oh, Bwana asifiwe mpendwa. Naona duniani ulijiandaa vizuri. Ila kama kujiandaa, anaambia naona duniani you wasted your time na umejiandaa vibaya kabisa. Anza na John 7:39 jana tukasema ya kwamba ati because as yet the Holy Spirit had not been given because Jesus was not yet glorified. Ilibidi Yesu atukuzwe ndio ahadi ya Baba itumwe. Sawa sawa? Elewa Mungu. Elewa majira yake. Haleluya. Muelewe Mungu na uelewe majira yake. Jesus katika John 14 verse 16 akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitaomba kwa Baba naye atawapatia msaidizi mwingine ambaye atakuwa nanyi milele. Usisahau hapo, milele. Ukijazwa na Roho Mtakatifu hapa duniani, umejazwa milele. Amen. Umejazwa milele. Na ndio inakuanga shida kwa Mkristo ambaye hakutafuta kujazwa na Roho hapa duniani. Ameokoka ndio na anaenda mbinguni ndio, lakini akifika mbinguni ndio anajuaga kweli hakujua. Unakuta wengine wanaangaa, unakuta wengine wako nyumbani, lakini wewe unajihisi uko stranger. Verse 25. Mambo haya nimewaambia wakati niko pamoja nanyi, lakini msaidizi yule Roho Mtakatifu ambaye Baba atawatumia kwa jina langu Yesu, atawafundisha nyinyi mambo yote na kuwafanya mkayakumbuke yote ambayo nimewaambia. Amen. Mkristo ambaye anakataa Roho Mtakatifu anajinyima the helper, anajinyima mwalimu, anajinyima wa kumkumbusha. So amesema advocate, mshauri, amesema atakuwa na sisi kila wakati, ni companion, na amesema ya kwamba pia atatufundisha, ni mwalimu, na number 4 atatukumbusha. Hiyo nguvu yote, hiyo nguvu yote, karibisha Roho Mtakatifu uipate.
Nataka kujazwa na Roho.